Taarifa zilizochujwa, uchambuzi na matukio muhimu kutoka kila pembe ya Singida. Tembelea Mwesi TV. Pia usisahau kulike na kucomment.
Katibu wa chama cha wafanyakazi wa serikali za mitaa TALGWU Ndulila Pandauyaga amesema bado Watanzania wanaendelea kuyaishi na kuzienzi fikra za hayati baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Pandauyaga amesema hayo wakati akizungumza na Mwesi TV kuhusiana na miaka 100 ya hayati baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ambaye ni mwasisi wa taifa hili la Tanzania.
Kwa majina naitwa Ndulila Habibu Pandauyaga, katibu wa TALGWU wa mkoa wa Singida. Katika kuadhimisha miaka 100 ya Mwalimu Nyerere leo tumisha, lakini tukiwa upande na masikitiko na majonzi kumkosa rais wetu ambaye ni baba wa taifa hili, lakini wakati huo tukiwa tuna furaha kwa sababu tunayaishi mawazo yake ambayo aliyasema miaka mingi iliyopita na leo hii yamekuwa mapya, utafikiri kama yamesemwa leo. Tunaishi katika mawazo yake kwa sababu vitu vingi leo vinavyokuja kutekelezwa vilitokana na ndoto yake, na niwashukuru sana uongozi wa sasa aliyopo madarakani Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano Mama Samia, lakini nimshukuru hayati aliyetutangulia mbele za haki Mheshimiwa Magufuli, lakini na watangulizi wote kina Mzee Kikwete, kina Mzee Ali Hassan Mwinyi, wengi waliendeleza ndoto zake. Tumefika hatua sasa, ukiangalia makao makuu ya nchi yako Dodoma, ambapo ilikuwa ni ndoto ya kwake. Lakini vile vile Mwalimu alikuwa na ndoto ya kuhakikisha kuwa tuna umeme ambao utaweza kuhudumia taifa hili na ikiwezekana tukauza hata nje ya nchi, lile bwawa la Mwalimu Nyerere, na kwa sasa liko katika hatua nzuri. Lakini Mwalimu Nyerere ndio alianza ndoto ya kutengeneza reli ya Tazara kutoka kwetu kwenda Zambia, na humo humo na sisi tumepata mawazo hayo, tumeleta standard gauge ambayo tumeimarisha reli, kwa sababu mawazo ya ujenzi wa njia za mawasiliano yalianzia kwake na aliyaimarisha.
Kuhusu usawa wa kijinsia amesema fikra za Mwalimu ndizo zimeleta matunda ya kumpata Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan, kwani Mwalimu alizingatia swala la usawa wa kijinsia.
Lakini bado ukiangalia Mwalimu Nyerere alihamasisha sana katika swala la usawa wa kijinsia, kwamba binadamu wote ni sawa. Katika imani hiyo imepelekea mpaka kuamini kwamba mwanamke sawa na mwanaume, na tukafika mahali taifa hili likamwamini mama yetu kipenzi Rais Samia kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano, wakati enzi zile za zamani ilikuwa ni ngumu sana kuamini kina mama. Lakini kwa sasa kutokana na mawazo ya Mwalimu Nyerere yanayoishi, imefika mahali tukaendeleza yale mawazo yake na tukayafanyia kazi. Leo hii tumekuwa tuna rais wa kwanza, rais mwanamke ambaye ndio anayesimamia ilani ya Chama cha Mapinduzi. Lakini mwisho wa siku nitoe shukrani zangu za pekee kwa yeye mwenyewe baba wa taifa, kwa sababu yeye ndio muasisi wa CCM. Leo CCM tunaiangalia katika jicho la tatu, limetujengea umoja, upendo na mshikamano. Nchi popote utakapoenda, hakuna sehemu utakapoulizwa kabila gani wewe. Popote utakapoenda huulizwi dini. Huduma yoyote ya kijamii unaipata bila upendeleo wa kuulizwa dini wala kabila. Kwa hiyo imejenga umoja, lakini yote ni kutokana na misimamo thabiti ambao umetokana na Chama cha Mapinduzi, chama ambacho ndio kinachotengeneza sera, chama ambacho ndicho kwa sasa kinashika serikali na serikali ndio inayokuja kusimamia haya yote. Lakini katika miaka 100 ya Mwalimu Nyerere tusisahau, aliwatetea sana wafanyakazi, alisisitiza sana kuwaunganisha, na ilifika mahali mpaka akaamua kabisa jumuiya ya wafanyakazi JUWATA iwe chini ya Chama cha Mapinduzi, wakati huo na yeye akiwa mwenyekiti wa CCM wa taifa, ili kuona jumuiya hiyo inaenda vizuri. Sema ilipokuja mfumo wa vyama vingi akawa ameamua ijitegemee, lakini bado hata hivyo akaendelea kuisimamia kwa dhati kuhakikisha tunajenga umoja, na akaendelea kuhamasisha kusema kwamba wafanyakazi lazima tuungane. Nilikuwa nafuatilia katika hotuba yake moja ambapo sikumbuki ilikuwa ni tarehe ngapi, aliweza kusema kwamba ili wafanyakazi waweze kupata haki zao za msingi ni lazima waungane na wawe na kauli moja. Na aliweza kutoa mfano, kuna mtu alienda kupiga kelele kudai haki akiwa peke yake na asubuhi yake alifukuzwa kazi. Sasa yeye kama yeye akasisitiza kudai kwa kuungana pamoja. Kwa hiyo ukiangalia hata vyama vya wafanyakazi leo hii ni mawazo yake, tunatembea katika mawazo yake Mwalimu Nyerere ambaye leo hii tunaazimisha miaka 100 ya kuzaliwa kwake.